Wanyama. Tumepokea wanafunzi wa mwaka wa pili kutoka chuo cha Sokoine University na wanafunzi hao wamekuja kwa ajili ya kupata mafunzo. Tumeshawapa maelezo ya awali, tahadhari wakiwa kwenye maeneo ya kukamatia wanyama. Pia mnyama, endapo mnyama amekamatwa yuko chini tufanyeje, na wamepata kitu, kwa sababu pamoja na mambo mengine tunategemea wao ndo wahifadhi na wengine watakuja kusimamia hata vitengo hivi. Kwa hiyo wanatakiwa wafahamu namna ya vitendo vinavyofanyika, namna ya kufanya ili kusudi huko mbeleni na wao waje waweze kufanya haya matendo. Wamepokea vizuri na wameelewa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama hifadhi ya taifa ya Tarangire tumeshawapatia kitu ambacho watakuja kusaidia huko mbeleni wakishamaliza masomo yao kwenye hifadhi hizi ambazo ziko nyingi. Tunaendelea kuwakaribisha wanafunzi wa kutoka chuo cha Sokoine University kuendelea kupata mafunzo kwa njia ya vitendo. Hifadhi ya Taifa Tarangire ni hifadhi mojawapo nzuri kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu ukiangalia maeneo yake yanaonekana vizuri, lakini pia wanyama ni wengi. Kwa wanafunzi ambao wanakuja kwa mantiki ya kutaka kujifunza masuala ya wanyama, watapata mafunzo vizuri.
Kwa majina naitwa Dr. Ines Machele. Ninafanya kazi na Hifadhi ya Taifa Tarangire kama veterinary doctor, na mimi pia nimesoma SUA, Bachelor of Veterinary Medicine. Tulikuwa na wanafunzi wa Bachelor of Science in Wildlife Management kutoka chuo cha Sokoine. Imekuwa ni wakati mwema sana kuwa na wanafunzi hawa na kuwapitisha katika maeneo mbalimbali ya kukamata wanyama kwa kutumia hizi dawa ambazo tunakuwa tunazichanganya ambazo inaitwa ni chemical immobilization, na wanafunzi kwa ujumla wameenjoy na wamejifunza kwa ufasaha kabisa, na somo naona kama somo limeeleweka kabisa, na nina imani kwamba hata huko wanapokwenda watakuwa wanafahamu ni jinsi gani mambo haya huwa yanafanyika, na hata usimamizi wao natumaini kwamba utakuwa ni mzuri zaidi. Wanafunzi hawa wa Wildlife Management mwaka wa pili kutoka SUA na wanafunzi wengine pia, na washauri kwamba waweze kuendelea kujituma zaidi. Kwa kujituma watafikia malengo yao, lakini pia wanahitaji kuwa focus.
Kwa majina naitwa Dr. Edward Gordon Otieno, ni mwalimu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Vile vile ni daktari wa mifugo au daktari wa wanyama. Tupo hapa katika Hifadhi ya Taifa ya Tarangire. Tupo na wanafunzi wanaosoma shahada ya uhifadhi wa wanyamapori wa mwaka wa pili. Wamekuja katika mafunzo kwa vitendo. Tulikuwa tunafanya mazoezi au zoezi la ukamataji wa wanyamapori. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwafundisha ni kwa namna gani wanyamapori wanaweza kukamatwa. Kwa hiyo tuliwakamata wanyama hao, wanafunzi waliweza kufurahia zoezi hilo. Vile vile tuliweza kuwafundisha wanafunzi namna ya kuchukua sampuli tofauti tofauti. Sampuli hizo mara nyingi au hutumika katika uchunguzi au utafiti wa magonjwa tofauti tofauti yanayoweza kuwashambulia wanyamapori. Kwa hiyo tuliweza kuchukua sampuli tofauti tofauti kama damu, vinyesi, wadudu tofauti tofauti. Tulipata nafasi ya kuweza kuendelea na zoezi ya kuzichakata hizo sample, yani sample processing. Kwa hiyo wanafunzi waliweza kupata fursa ya kujifunza ni kwa namna gani wanaweza wakachakata hizo sampuli ili waweze kupata majibu ya magonjwa tofauti tofauti yanayowakumba wanyamapori. Mwitikio ulikuwa mkubwa, wanafunzi waliweza kufurahia zoezi zima la ukamataji mpaka uchakataji wa sampuli. Kwa hiyo waliweza kushiriki vizuri, wakafurahia vile vile na waweza kujifunza vitu vingi ambavyo sisi kama walimu wao tunajivunia kwamba lengo la wao kuwa hapa limetimia. Kwa ushauri, tungependa kuwashauri wanafunzi waendelee na moyo huo wa kujifunza, wasikate tamaa.
Especially kwa vile vitu vyote ambavyo vinahusiana na taaluma yao au profession yao. Hilo litaweza kuwajengea uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali watakazokutana nazo pindi watakapomaliza masomo yao na pale watakapokuja kufanya au kulitumikia taifa katika mbuga tofauti tofauti za wanyama tulizonazo. Kwa hiyo waendelee na moyo huo huo na waongeze bidii.
Kwa majina naitwa Kisiroti Charles Zakaria, ni mwanafunzi.